Suluhu ya kweli sio kusema tu kama mipasho tu, mnasema tu, mnatukanana, nini kinatokea? Tunahitaji suluhu, tukae chini tuzungumze. Serikali na viongozi wa dini tuzungumze, nafasi ipo. Vita yoyote duniani, silaha ya kwanza meza na kiti. Hata Ukraine wanarusha mizinga, wanarusha makombola, watakaa siku moja kwenye kiti na meza. Tutafute mahali pa kuzungumza, tumefikaje hapa, kuliko kutukanana, kuliko kushabikia haya mambo. Ni hatari sana. Mimi naiona hatari sana tunakokwenda taratibu hivi. Nchi nyingi zimeingia kwenye migogoro kwa maneno. Maneno ndio yanayoleta mafarakano. Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 24, neno lipendezalo ni kama sega la asali mifupani. Hata ndoa watu wanafarakana kwa ajili ya maneno tu, chanzo chake maneno. Anaandika kwenye Mithali sura ya 15 Mfalme Suleimani anasema ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Mithali sura ya 15 mstari wa 4. Maneno haya yanayoendelea kwenye nchi yetu, kuzoea kutukanana, kuzomeana, badala ya kukaa kuzungumza kwa hekima na maarifa. Na nafasi mnayo viongozi wa dini. Hivi kama madhabahu za Waislamu zikiamka na zikipiga kelele na sisi tukipiga kelele, tutafika kweli? Hatuwezi kufika, na hatuwezi kila mgogoro kuutengeneza kwamba ni kwa ajili ya dini. Hapana, sio sawa. Viongozi wa dini, viongozi wa makanisa, mnaoshabikia haya mambo ni hatari sana. Mnatengeneza kitu ambacho baadaye kitakuwa ni madhara kwetu na taifa letu na watoto wetu. Hakuna atakayepata faida. Tunatoboa boti wenyewe, tuko ndani ya boti humo humo, tutazama wote. Hakuna atakayepata faida. Walionyamaza watapata faida, wanaosema matusi watapata faida, wanaoteka watu watapata faida. Hili ni taifa letu, ni Tanzania mama ambayo Mungu ametupa, na hatuwezi kunyamaza. Kaeni pamoja, semezeni pamoja, zungumzeni kwa amani, mrejezane kwa upendo. Sisi ni wanadamu, sisi tuna utu ndani yetu. Swara na simba hutaona hata siku moja wakae pamoja kule Mikumi wafanye kikao, watatafunana mpaka Yesu atakaporudi. Sisi wanadamu tuna akili na maarifa, hata ya makelele tayari kuna utu ndani yetu. Turejeze utu. Wao wanaoteka, mtu anasema kuna kikundi kinateka, serikali iko sio inayoteka. Hapa tunachezewa akili. Kumbe kama kuna kikundi kileteni basi. Kama serikali sio inayoteka, kuna kundi linateka, lilete, unao ushahidi. Sisi wa viongozi wa dini, maneno yetu yawe ndio ndio, sio sio. Yanayozidi hayo yanatoka kwa mwovu, na tunataka tusishuhudie uongo, tuwe na jambo sahihi ndio tuliseme. Hapa kuna jambo lingine, sio hili. Mbona waliosema juu ya utekaji ni wengi, sio hili. Kama hilo jambo lingine lipo, watu wakae pamoja wazungumze. Lakini pia napongeza uongozi wa kiongozi wa nchi huyu rais. Hakuna mahali ambapo pametulia duniani. Hata tunaenda Uingereza, tunaenda Marekani, kelele bado zipo. Mwanadamu kumuongoza sio mchezo. Kuongoza familia yako ya pale nyumbani na ni shida. Kuongoza watoto uliowazaa nani kazi. Wakati mwingine tufike mahali tumpongeze kwenye mapungufu, tuseme kwa adabu. Tiini kila mamlaka, Waebrania sura ya 13 ule mstari wa kwanza. Lakini pia 4R ya mama, uvumilivu, tuvumiliane, maridhiano ni mambo ambayo ni muhimu sana. Tuvumiliane, tumeumbwa tofauti. Kila mtu ana mtazamo tofauti, kila mtu ana maoni tofauti, kila mtu ana utashi tofauti. Tuvumiliane wakati mwingine. Na wanasema kemea, wanaenda kule kukoti kwa Timotheo kila wakati, kemea, karipia, hawamalizii kule mwisho kwa uvumilivu. Ukinikemea huna uvumilivu tutakosana. Nivumilie. Unikubali kwanza moyoni, ndio naweza ukasema mimi kwa amani. Kwa mimi nakubali uongozi huu unaendelea, tuendelee kusemezana pamoja, tuendelee kutoa maoni kwa adabu, tuendelee kumuomba Mungu, madhabahu zitumike zaidi sana kuambia watu habari ya Injili, habari ya kufungua fahamu zao, habari ya kuombea pia viongozi wa nchi, hata kama wakiwa wabaya, wamekuwa namna gani, wajibu wetu tunapaswa kuwaombea kwanza. Yesu aliwaombea waliomuua pale msalabani. Hakusema je, mnanitesa, ngoja nifufuke mtakiona cha moto. Alisema Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Watu wengi wanafanya mambo ufahamu wao umefungwa, hawajui. Kwa hiyo wakati mwingine unawatazama, unawahurumia. Wanaofanya vurugu wakati mwingine kwenye nchi hii unawahurumia. Utafika wakati wa hatari sana, ufahamu wao umefungwa. Sasa sisi lazima ambao tunaofahamu kwa kiasi tuseme nao. Ni jambo vizuri sana, jambo ambalo serikali inafanya. Kuna mambo ambayo inafanya mazuri, tumtukuze Mungu, tuwapongeze kama kiongozi wetu. Rais huyu mwanamke, rais amepokea uongozi katikati ya safari, kuongoza watu Tanzania hii. Wengine kama sisi wafupi wafupi, wabishi wa kukua, Tuna maneno ya kila namna, kama vile tumechanganyika wote watu wake sisi. Wote anatuongoza sisi. Anaongoza watu aina nyingi tu, aina mbalimbali. Mwalimu sekondari na walimu na wanafunzi anapambana nao kuliko kuongoza nchi. Wengine wanakula ndumu, wengine wanakula ngada. Wanakula bangi, wanakula unga. Wengine wamecharuka huko, wengine wamevurugwa, wengine wana changamoto ya afya akili. Nchi hiyo naongoza. Sio jambo dogo mpaka hapa tulipofika. Wakati mwingine midomo yetu iwe na shukurani, iwe na pongezi, lakini kwenye kukosoa tukosoe kwa adabu, tusizomeane. Madhabahu isitumike kutukana watu. Mimi ndio kitu nashangaa. Mimi niko kanisani tangu mtoto, nimelelewa kwa mchungaji. Nimefanya kazi ya kanisa miaka 30. Hii kipindi kinachotokea leo, madhabahu za matusi. Na sisi tunatukanwa sana. Kuna mtu mmoja akanitukana sana. Nikashangaa huyu mchungaji. Unajua mimi nafanya kazi au natunza watu wanaotumia dawa za kulevya. Hii bangi wakati mwingine inachukua hata miaka 7, wataalamu wanasema. Inawezekana hawa viongozi wengine wamekula ndumu, ujue ndumu haijatoka kichwani, moshi wa ndumu. Ndio akisimama anaona kila mtu akutukana tu. Na mimi nikasema ndio kipimo changu cha kupima. Kwa hiyo hii fuara ni jambo muhimu. Lakini la msingi lingine, katika mazingira yoyote, katika changamoto yoyote, tutunze amani yetu. Kama hutaki changamoto kwenye maisha, nenda makaburini, hakuna bando wala tozo. Lakini ukiishi hapa duniani changamoto ni muhimu. Anaandika kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9, naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Analiandikia kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso lilikuwa na roho tatu: ushirikina, uzinzi na kumwabudu mwanadamu. Lakini bado Mungu anaona dhiki yake, anaijua. Anaandika kwenye Wakorinto wa pili sura ya 1 mstari wa 4, yeye atufarijie katika dhiki zetu zote, ina sisi tuwafariji wengine wanaopita kwenye dhiki kama sisi. Yupo Mungu atatufariji kwenye dhiki hizi za maisha. Mungu hatuachi. Anaandika Zaburi ya 94 mstari wa 14, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu. Acha wanadamu watutupe, acha watutese wakati mwingine, yuko Mungu asiyetutupa. Yeye anatupenda. Anaandika kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17, anasema dhiki yetu ni nyepesi na ya kitambo, itatuletea heshima. Ni ya muda tu hii. Changamoto kwenye maisha ni za muda, zipo. Anaandika kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, mtu yoyote asinifadhaishe kwa dhiki zangu ninazopitia. Kazi yetu kufadhaishana tu Tanzania, kila kitu yani hatutafute ufumbuzi, na wakati mwingine ni kukosa kazi ya kufanya. Tukiwa na kazi ya kufanya hatuwezi kufika kwenye ujinga ujinga kila wakati. Usinifadhaishe kwenye safari ya maisha. Mungu anayo majibu ya dhiki yetu, yeye atatupitisha salama. Anaandika kwenye Zaburi ya 20 mstari wa 1 mpaka wa 5, anasema Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutengemeza toka Sayuni. Mstari wa 3, azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu, tuushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Hata kama tunaona changamoto, hatupandishi bendera ya huzuni na matusi, tunapandisha bendera ya ushindi. Yupo Yesu aliyetushindia. Anaandika kwenye Rumi sura ya 8 mstari wa 15, mstari wa 16, wa 18, wa 26, wa 28, wa 35, 37. Ule mstari wa 15 anasema hatupokea roho ya utumwa iletao hofu, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba. Mstari wa 16, roho zetu na roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi wana wa Mungu. Mstari wa 18, na hesabu mateso ya wakati huu wa sasa si kitu kuliko utukufu ule utakaofunuliwa baadaye. 26, kadhalika roho tusaidia kuomba kwetu, maana hatujui kuomba ipasavyo, ugua usiweza kutamkwa na mwanadamu. 28, sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao kuwapatia mema siku za mwisho. 35, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Paulo anaimba kwenye mateso, hatengenezi matusi, anaimba kwenye mateso. Unashuka wimbo wa furaha aliuimba Nabii Isaya katika Isaya sura 26. Anasema siku ile wimbo utaimbwa katika Yuda. Miaka 700 baadaye Yesu anazaliwa, miaka 700, na wimbo ukaimbwa kwenye Luka sura ya 2 mstari wa 10 na wa 14, atukuzwe Mungu Baba juu mbinguni. Sisi mstari wa 37 kwenye Rumi anasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Kwenye utekaji tutashinda, yuko Mungu anayetupenda. Kwenye kuuawa tutashinda siku moja. Hatuna haja ya kutukanana, kuikashifu serikali, kuzomeana, kunyooshiana vidole, haifai. Yupo aliye mshindi, alishinda mbinguni, akashinda msalabani, atatushindia. Tutunze amani. Hili jambo la mwisho, kwa gharama yoyote tutunze amani yetu. Sio kwa gharama ya kuua watu, sio ya kuteka watu, lakini kwa gharama ya utulivu. Amani na utulivu wetu wapendwa. Anasema pasipo haki hakuna amani. Unaweza kudai haki kwenye vita? Huwezi kudai haki kwenye vita. Tunaitanguliza amani. Amani ndio tangazo la kwanza la Yesu, sio haki.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Lakini kwanza amani. Yesu aliyefufuka alitangaza amani. Tutangaziane amani hata katikati ya changamoto, tutangaziane amani. Bado iko amani. Amani ziko aina nne. Amani ndiyo tunu kubwa duniani. Nchi za wenzetu wengine huko wanachinjana. Nenda huko Kongo, balaa tupu. Walianza hivi hivi vichokochoko hivi. Mauaji ya kimbali Burundi miaka ya nyuma, wachungaji ukienda Rwanda na Burundi, mchungaji unaonekana sio mtu wa maana. Tulishiriki sana kwenye mambo hayo. Makanisa yalishiriki sana. Ni aibu hata kuvaa kola kule. Unaenda Burundi, Rwanda unaona aibu kuvaa hata kola. Tutunze amani hii iliyopo. Hivi hivi tulivyotulia, unaweza kupika maandazi yako, unaweza ukabeba kamera, chuma inalia, utabeba kamera, utampiga nani picha? Kila mtu anakimbia. Kwa hiyo mwenyewe afikiria mabomu ya Gongo la Mboto. Mimi nilikuwepo Kibangu kanisani hapo Riverside. Gongo la Mboto lilia bomu la kwanza akasema basti ya gari. Bomu la pili basti ya gari. La tatu waliona moto unawaka juu, watu walikimbia. Baada ya kubeba mtoto wengine walibeba mbwa na mbwa alitulia. Wakaondoka. Watu wengine walitubu barabarani wenyewe wakasema nisamee, yule Mwajuma nimemchukua mimi, yule nani Maria nimemchukua. Walitubu bila kuongozwa sala ya toba. Usifanye mchezo na chuma. Ikilia hapa nchi ikivurugika hii, hakuna ibada, hakuna mama ntilie wala babalishe, hakuna mtu kwenda kazini, hakuna kamera waandishi kubeba. Unabeba kamera unampiga picha nani? Unampiga picha askari, chuma inalia na kamera yako juu. Tutunze amani hii na utulivu wetu huu. Na uchaguzi unaokuja, Mungu akitujalia, mambo yakiwa mazuri, mmeweka sawa, tushiriki uchaguzi, tuwachague viongozi ambao tunawahitaji, tusilalamike, tusikasirike. Hii nchi sio ya kukasirika. Mungu atusaidie wapendwa, lakini tutunze amani na utulivu wetu. Tanzania hii ifanikiwe. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Vyombo vya habari oye! Tanzania oye! Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki.